Hii leo tunaitathmini hii elimu ya uumbaji binadamu bila kujamiana, inafahamika kama cloning. Inaelezwa kwamba Mandela aliumbwa, yani cloned, na madaktari wa Illuminati na kujifanya Mandela halisi. Walimuua akiwa gerezani, hivyo alikaa miaka 18 tu na kuuawa. Ghafla wakagundua wamefanya kosa, kwani watu walikuwa wanamtaka Mandela wao atoke jela. Hawakuwa na jinsi bali kumuumba Mandela mwingine ajifanye Mandela halisi. Utastaajabika leo. Mimi naitwa Omar Zongo na huu ni ulimwengu wa simulizi zinaishi. Mchakato wa uumbaji wa binadamu bila kujamiana, yani cloning, ulianza mwaka 1938 na wanajeshi wa Nazi chini ya kamanda Hitler. Ian Wilmut, mwasisi wa uumbaji wa kondoo aitwaye Dolly, raia wa London nchini Uingereza, alipata upinzani mkali baada ya kumuumba kondoo huyo akiwa na timu yake ya wanasayansi. Alifariki akiwa na miaka 79 kwa ugonjwa wa kukakamaa, yani Parkinson's, ugonjwa aliougua kwa muda mrefu, kilieleza chanzo toka chuo kikuu cha Edinburgh nchini Scotland. Wilmut aliibua mjadala mkali juu ya maadili ya kuwaumba viumbe bila kujamiana mara alipotangaza kwamba yeye na timu yake ya taasisi ya biolojia kwa wanyama ya Roslin wamemuumba mwanakondoo kwa kutumia seli za kiini kutoka kwa kondoo mkubwa, na mwanakondoo huyo akapewa jina la Dolly kutokana na jina la mwanamuziki Dolly Parton. Uumbaji wa mwanakondoo ulikuwa ni wa awali kwa wanasayansi kupevusha seli za kiumbe mkubwa na kufanya kazi kama seli za kiumbe mkubwa na kuzaa kiini tete walio sawa. Uumbaji wa Dolly ulianzisha mapinduzi ya kisayansi kwa wanasayansi wengi, wakiwemo wakosoaji kuwa jambo hilo sio maadili ya kibinadamu. Mwaka huo huo, rais wa Marekani Bill Clinton akapiga marufuku matumizi ya fuko la fedha la shirikisho kwa ajili ya uumbaji wa binadamu bila kujamiana, cloning. Kazi zote za utafiti wa cloning zikasimamishwa. Kazi ya Wilmut iliwasukuma wanasayansi wengi kuumba wanyama wengineo. Mwaka 1996 Nicki Minaj alitweet maombi yake kuwa acheni uumbaji wa binadamu. Alifuta meseji hiyo, lakini wengi tayari walisha screenshot. Madaktari wa Illuminati wanashindwa kumpandikiza mtu akili kwa 100% inayofuata wao kwa kila kitu, kwa sababu teknolojia hiyo ilianza mwaka 2015, hivyo kwa 95% tu ndio wanaweza kuwadhibiti, lakini huko nyuma ilikuwa ni 85% tu kuwadhibiti, kwa sababu ni binadamu na sio roboti, kwa kuwa anatokana na viasili vya vinasaba vya mtu. Hivyo huwezi kumdhibiti binadamu kwa 100%, bali kwa 95% tu kwa teknolojia ya tangu mwaka 2015. Hata hawa kuku broiler tunaowala wametoka kwenye mashine ile inayototoleshea vifaranga. Mbwa wale wa ndani wafupi wanaopendwa na dada zetu. Tuna mazao yanayotokana na GMO, yani Genetic Organism Modified, mbegu za kisasa, mahindi stuka kwa miezi mitatu, maharage na mengine mengi. Hivyo sayansi inakuwa na binadamu tunaendelea kuwaabudu watu waliotengenezwa bila kujua ni sawa na kuabudu miungu ya uongo. Hivyo hili la kuumba wanyama na watu sio kitu kigeni sana. Binadamu wanaumbwa na Illuminati na kuwasaidia katika kurahisisha kazi zao na mipango yao. Cloning ni kitendo cha kutengeneza kiumbe kipya kama ni binadamu au mnyama yoyote. Anakuwa na mfanano na mtu au mnyama wa mwanzo ambaye ni halisi, na kitendo hiki kinafanyika kwa kutumia vinasaba vya mtu halisi. Kisha anatengenezwa mtu mwingine ambaye watafanana kwa 99.9% na anawekewa kumbukumbu zote kama za yule wa awali. Kitendo hiki hufanyika kwa kumuua binadamu halisi na kuutumia mwili wake ule ule akiwa maabara au kuutengeneza mwili mwingine, lakini kumbukumbu zinarudi zile zile. Vifo vya viumbe walioumbwa kwa 99% huwa mara nyingi ni kupooza na kupata kansa ya ubongo. Illuminati waliwahi kumuumba Mzee Madiba kuwa Gibson Makanda, Dr. Dre Eminem, Nicki Minaj, Will Smith, Arnold Vosloo kuwa Bill Zane, Nero wa Empire ya Roma. Vyanzo vinaeleza Madiba alifariki Mei 8 mwaka 1985 akiwa na miaka 67. Ndio maana wana sherehe inaitwa dakika 67 za Mandela. Alipoingia jela alikuwa na kidoti upande wa kulia wa pua, lakini alipotoka alikuwa na kidoti upande wa kushoto.
Mandela halisi alifungwa jela baada ya kutaka kuingiza askari msituni ili kupambana na kuwaondoa makaburu. Hapo ndipo makaburu wakamshika na kumfunga jela. Lengo lilikuwa kuwaondoa kwa mtutu makaburu ili warudi kwao. Alipotoka jela akaja na sera za amani kupinga ubaguzi, ya kwamba watu weusi wasiwabague makaburu na makaburu wasiwabague weusi. Akakabidhiwa tuzo ya amani na kupewa uraisi. Wazungu wakampa sifa duniani kuwa ni kiongozi bora Afrika na mpaka leo duniani kote anatambulika kama shujaa wa Afrika. Inaelezwa kwamba Mandela aliumbwa, yani cloned, na madaktari wa Illuminati na kujifanya Mandela halisi. Walimuua akiwa gerezani, hivyo alikaa miaka 18 tu na kuuawa. Ghafla wakagundua wamefanya kosa, kwani watu walikuwa wanamtaka Mandela wao atoke jela. Hawakuwa na jinsi bali kumuumba Mandela mwingine ajifanye Mandela halisi. Winnie Mandela aliwahi kulalamika kuwa Mandela aliyekwenda gerezani alikuwa Mandela wa moto, huyu aliyerudi toka visiwa vya Robben sio ninayemjua mimi. Baada ya Mandela kutoka jela, Winnie Mandela hakutaka kuendelea kuwa kimapenzi na Mandela feki, maana siri nzima aliijua. Kwa hiyo ikatengenezwa namna ya kukubaliana kwamba amechepuka, halafu Mandela akapata hasira, hivyo akampa talaka. Zuma ni mmoja wa wana ANC wachache wanaoijua siri hii, ndio maana hakufungwa katika kesi zake na hana hata cheti angalau cha matriki, lakini alipewa urais kwa ajili ya kumfunga mdomo asiropoke juu ya uumbaji wa Mandela mpya. Walinzi wake waliwahi kutoa siri nzito sana kwamba kuna siku alipokuwa wanamsindikiza Mandela jukwaani ili akatoe hotuba, mara ghafla akapotea, kisha wakamuona yupo jukwaani akiongea, na hili limewatokea mara kadhaa. Wanasema wanashuku watawala waliwapa Mandela feki aliyeweza kuwa Gibson Makanda mwenye makazi yake Msumbiji, aliyekuwa na mahusiano na Graca Machel, lakini tuhuma hizi zilipewa jina la nadharia yenye njama ili kuficha ukweli. Jarida la mambo ya fashion la Kifaransa liliwahi kutoa picha za mtu anayeonekana kama Mandela. Baadhi wakasema Mandela kaumbwa, yani cloned. Mandela alikuwa na digrii ya juu kabisa ya 33 ya Illuminati, akiwa anasali loji ya Bloodthirst Order of the Knights huko nchini Malta. Wakina Rockefeller waliwahi kulifadhili jeshi la ANC Umkhonto, Spear of the Nation. Mandela ana masanamu mengi sana huko London, New York kuliko kiongozi yoyote Afrika. Unadhani ni kwa nini? Wakuu, mjumbe hauawi. Mimi nimewaletea kama nilivyoisoma. Tafakuri ibaki kwenu jamani. Huu ni ulimwengu wa simulizi zinaishi. Asante.